Wananchi wa Tarime wameridhia kuachana na kilimo cha bangi baada ya operesheni kubwa iliyofanywa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi. Operesheni hii ya kihistoria iliyodumu kwa muda wa wiki 3 ililenga kukabiliana na tatizo la uzalishaji na usambazaji wa dawa za kulevya, hususan bangi. Kamishna Jenerali wa mamlaka hiyo Aretas Lyimo ametangaza kuwa jumla ya hekari 3007.5 za mashamba ya bangi zimeteketezwa huku kilogramu 7832.5 za bangi kavu na kilogramu 452 za mbegu za bangi zikiwa zimekamatwa. Aidha, watuhumiwa 17 wamekamatwa na tayari wamefikishwa mahakamani.
Operesheni hii imefanyika katika vijiji saba vya Matongo, Nyarwana na Weigita vilivyopo bonde la Masinki. Pia vijiji vya Nkerege, Kebwe, Nyakunguru na Iseresere pamoja na eneo la bonde la Mto Mara. Katika operesheni hiyo, jumla ya ekari 3007.5 za mashamba ya bangi zimeteketezwa, kilogramu 7832.5 za bangi kavu iliyokuwa tayari kusafirishwa zimekamatwa, pamoja na mbegu za bangi uzito wa kilogramu 452 zimekamatwa. Aidha, watuhumiwa 17 wanashikiliwa na hatua za kisheria zinaendelea dhidi yao.
Kamishna Lyimo amesisitiza umuhimu wa ushirikiano kutoka kwa wananchi katika kutoa taarifa kuhusu shughuli zinazohusiana na dawa hizo. Aidha, amebaini kuwa kilimo cha bangi katika mkoa wa Mara kinafadhiliwa na raia wa nchi jirani na kuwapa mitaji wakulima wa Tarime, kisha bangi ikishakomaa kuvunwa na kusafirishwa kwenda kuuzwa.
Hii ni sehemu ya jitihada za serikali katika kuhakikisha inalinda jamii dhidi ya madhara ya dawa za kulevya. Hivyo wananchi wote hawana budi kushirikiana na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa kuhusu shughuli zinazohusiana na dawa za kulevya hapa nchini. Mamlaka imebaini kuwa kilimo cha bangi mkoani Mara kinafadhiliwa na raia wa nchi jirani kwa kuwapa mitaji wakulima wa Tarime, kisha bangi ikishakomaa huvunwa na kusafirishwa kwenda kuuzwa maeneo mbalimbali na wananchi kulipwa ujira kidogo. Ardhi ya Tanzania mkoani Mara hutumiwa na raia kutoka nchi jirani kulima bangi isiyo na tija kwa taifa. Hii siyo sahihi kabisa, na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wanaofadhili kilimo cha bangi nchini na uchunguzi dhidi ya wote umeanza. Pia wale wote wanaotetea uhalifu huu watachukuliwa hatua ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wanatii sheria za nchi.
Katika hatua ya kushangaza, wananchi wa kijiji cha Nkerenge, kata ya Kiore, wameamua kushirikiana na mamlaka hiyo katika kuteketeza mashamba ya bangi. Uamuzi huu uliotokana na hofu iliyojitokeza wakati wa operesheni ya kuondoa bangi ambapo wengi walikimbia makazi yao. Diwani wa kata ya Kiore, Robi John, amesema wananchi wameikataa bangi na hawaruhusu kilimo hicho tena katika kijiji chao.
Wakina mama kama hao mnaowaona hapa, wakina baba na vijana wote kwa ujumla. Kwa hiyo wakaamua wote kwa ujumla kwamba bangi sasa basi haitaonekana tena, haitaonekana tena.
Wazee wa kijiji pia wameonyesha msimamo thabiti dhidi ya bangi. Mwenyekiti wa mila Mzee Julius Zakaria Matiku amesema watachukua hatua kali kwa yeyote atakayekamatwa akilima bangi.
Kijana ambaye atarudia kulima bangi, yani tunamtoza faini ng'ombe 5, ikishindikana naingia nyumbani kwake na mshusha, na asishiriki na wananchi wowote katika kijiji cha Nkerege.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inaendelea kufanya operesheni nchi nzima ili kuhakikisha dawa za kulevya zinatokomea. Ni jukumu la kila mmoja kupiga vita dawa za kulevya ili kuhakikisha Tanzania inakuwa huru dhidi ya tatizo hili.